Yaani vitu zingine guys, sijui inakuanga destiny ama sijui inakuanga mpango ya shetani. So kuna huyu madam nilifanya video yake jana, anaitwa Monica Nyambura. Monica Nyambura alianza kuuliwa pale Mwihoko. Sawa, alikuwa anafanya kwa club and kwa nyumba yake anapeleka wanaume kuwafanyia massage. Whether massage ama entrepreneur, Rosecoco entrepreneur, alikuwa proud of kazi alikuwa anafanya. Okay? Huyu mwanamke alikuwa ex Saudi. Na hapa ndo kisungumukuti iko na hapa ndo hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Monica alikuwa ex Saudi. Alikuwa ametoka Saudi not long ago. Unaona? Na pale Saudi, Monica alikuwa kitu inaitangwa kemboi. Kemboi ni nini? Kemboi ni mtu ambaye alijaza contract, akaenda kufanya kwa bosi mmoja, lakini alipofika huko akaona kwamba siwezi kaa under instructions, akaamua kutoroka kuenda huko nje kuishi kivyake. Monica was one of those women wenye wanaishi Waarabuni kivyao. Some of them tunaonanga kwa mitandao akifanya kazi zingine chafu, kujiuza, kufanya ashawo business. Monica was one of them. And I'm not judging her for that. Si ndio? Kila mtu ako na right ya kutreat mwili wake venye anataka. Unaona? Monica alikuwa anafanya kazi kama hizo. But kawaida ukitoroka kwa nyumba ya Mwarabu, Waarabu wengine wanaweza kuwekelea makosa ama sometimes wanaweza sema kitu yenye ambayo ni ukweli. Sometimes Mwarabu atakuwekelea umemuibia ama sometimes huenda ikawa umemuibia cha ukweli. Unaona, utaweza sikia oh, ameiba dhahabu, amefanya nini, ikuwe ni uongo, si ndio? Wengine ikuwe aliiba na kumbe ni ukweli aliiba. Wakati Monica aliweza kutoroka, boss wake aliweza kumwaccuse of theft. Boss wake aliweza kumwaccuse kwamba ameiba pale kwa nyumba yake. Unaona, boss wake aliweza kuaccuse Monica kumuibia dhahabu. Kama kawaida wanaacusingi dhahabu because kwa nyumba zao nini ingine utabeba isipokuwa dhahabu, si ndio? Boss aliaccuse Monica kwamba ametoroka na dhahabu and of course kumpata ni ngumu sana akishatoroka ni hivyo because some of them those Kembois wako even under protection of wakubwa wa huko Saudi like maaskari hivyo, watu wakubwa wakubwa, unaona, so kumpata ilikuwa ngumu. Okay, and ukiwa Kemboi wakati umetoroka utazunguka huko nje, uzunguke uzunguke, ile time utaamua kujipeleka deportation, uamue like nataka kurudi kwetu, ama umeshikwa askari wakakuforce to deportation. Ukifika pale boss wako ndo atakuclear, ndo anaweza kuachilia pale asaini uende. So Monica aliposhikwa to be deported back to Kenya, boss wake ndo aliweza pia kumwachilia Monica na akamwambia nimekuachia Mungu, nimekuachia Mungu. Hiyo ilikuwa maneno ya boss wake, kumwachia Mungu. Ndo hapo Monica Nyambura akakuwa deported back to Kenya pale Mwihoko kama kawaida, akarudi base ambayo alikuwa amezoea, akaenda akaanza 1 2 3 1 2 3 azingiani, akaona aanze kazi gani ya club, full time waiter kwa bar, kufanya kazi ya bar. Kazi ya bar ndo hiyo amefanya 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 amefanya, kama kawaida haileti enough. Fanya kwa bar wanalipangwa mia ngapi, tatu ama nne, haileti enough, especially when you are beautiful like huyu mwanamke Monica. Ukiwa mrembo kama yeye utajipata hata shetani amekusukuma kwa vitu zingine. You know some people tulilelewa kwa kanisa ndani ya Mungu sana, but ikafika mahali immorality ika take the best of us. Kuna mtu alikuwa intercessor kwa kanisa but sahi immorality imemkalia to an extent of ukimwambia tuombee mambo ya chakula hajui. Kuna mtu alikuwa yani akishika tu Bible study hivi, akishika tu session ya Bible study hivi anaruka na Biblia, yani ana interpret, anaelezea kuelezea hadi unasikia yes, hii mbingu ikifunguka naweza ingia mbinguni. But if kafika mahali shetani akamkalia, immorality ika take the best of that person. Sasa ukimwambia shika Biblia nisomee verse moja ama nisomee verse moja, hata ajui hata afungue gani. Hmm? So in short, Monica alipoland Kenya Akaanza ile kazi yenye alikuwa bado anafanya Saudi Arabia pale nje, and we are not judging, we are not judging here. Akaendeleza ile kazi alikuwa anafanya pale Saudi Arabia. Ile yenye makemboi wengi wanafanya pale kwa mablack Saudi, Sudanese, ma Nigeria, Waarabu wenyewe, ile kazi tu makemboi wanafanya pale nje, mambo na istiraha, mnaelewa hizo mambo. Monica alipo land Kenya after being deported, akaendeleza hizo kazi cause we all know a lot of ladies wanakuanga deported without wao kujipanga. Mtu hata ajui anaenda kukaa wapi, hana anything, so anakuwa tu deported. So Monica alipofika Kenya akaendeleza na hiyo kazi, ndio imemuua. Sasa hakuna mtu anajua nini kiliua Monica, nani alimuua, kwenye kulienda, hakuna mwenye anajua. Unajua ni uchungu sana kusikia your sister ama your daughter ama your mother tu majirani wameita polisi akinuka tu kwa plot. Hiyo ndio ilikuwa situation ya Monica till today. Uchunguzi inafanyika na hakuna mtu anajua. So my question was, could it be ile maneno ya Mwarabu kumwambia nilimwachia Mungu ndo ilimfuata? Could it be ni kweli alitoroka na dhahabu za wenyewe and then Mwarabu akaona kuliko tuvutane vutane vutane vutane, wacha nikuache. Siku hizi Waarabu wanatumia uchawi na nyinyi watu hamjui. Mkiambiwa uchawi iko everywhere you'll be like, oh, no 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 no. Eh? Labda hata huyu msichana kumalizwa tu ilikuwa plani ya Mwarabu na hakuna mtu anajua. Labda Mwarabu aliorganize tu akiwa na huko juu ya machungu, maybe alipoteza something precious. Labda alikuwa na ile machungu ya nimetoa mtu Kenya akakuja akatoroka sijui nini nini nini. Labda ilikuwa all organized by Mwarabu. You never know. Wasaliti ni wengi huko. Wasaliti ni wengi, let me tell you. Sai kama mtu akupendi atake kukumaliza hata kama ako USA. Imagine kwa hiyo circle yako huyo mtu hawezi kosa mtu mwenye anaweza kusaliti. Atapata tu na pesa kidogo, si pesa mingi, kidogo sana. So swali ni could it be Mwarabu ndo amefanyia Monica hii kitu, ndo amemaliza, ama ni Mungu nimekuachia Allah? Unajua watu wanaaminiki sometimes maombi ya Waislamu inakuanga very strong. Whatever happened to Monica was not right. Mwenye alimfanyia hicho kitendo si poa, but maswali ni mingi pale guys, maswali ni mingi. Usiimagine mtu unakuja unamalizwa kwa nyumba yako yenye unalipanga kwa kitanda yako na unamalizwa kiunyama hadi ni kama ulikuwa unajaribu kuchinjwa na makucha. Imagine the kind of torture and pain this lady went through. I pray she gets justice. Na wenye mko Uarabuni, midomo za hao Waarabu sometimes hazikuangi mizuri, hazikuangi nzuri, matendo yao si pure venye mnaonanga. These people watakuongelesha vizuri but behind the curtains watafanya mambo mingi mingi chafu, you never know. So just be careful, just be careful kabisa, be careful, be careful venye utaishi na Mwarabu. Kama ni kutoroka, toroka kwa mtu, usinguze kitu yake, toroka tu. Unajua hata wanasemanga laana ya kuku haiwezi shika moyo. So kama umetoka kama hujaguza kitu ya mtu, hata akurushie malaana ngapi haiwezi kakushika. Si mnajua hivyo? So kama umetoka na umeshika vitu za wenyewe, before hata utoke huko, hata you better return whatever umechukua and then apologize. Simple. May she rest in peace.